Juma karudi. Juma kabwela, Juma. Juma kabwela.
Binadamu kishafanya kiapo lazima ukitimize.
Unataka kumfanya nini Juma? Unataka kumfanya nini Juma? Hivi hujui kwamba Juma ana amali yetu? Unataka kumpa siri, utapata faida gani? Na sisi tutapata faida gani? Nakupa onyo na hili ni la mwisho. Ukimwambia unachotaka kumwambia Juma, kitakuja kuja kutokea kwenye maisha yako. Utakuja kusahau, utakuja kusahau.
Zulea. Zulea. Njoo. Zulea, mama yuko wapi?
Mama yupo ndani kajilaza.
Oh, sawa. Sasa sikia nikwambie. Mimi ninavyokuambia nimetoka kwa kuhani hapa sasa hivi. Nimetoka kwa kuhani, hauwezi amini. Ameniambia vitu ambavyo sivielewi, yaani nimeshindwa kuvielewa mpaka sasa hivi. Kila nikijiuliza sipati majibu kamili. Kitu kilichonichanganya cha kwanza kikubwa, ameweza kujua jina langu mpaka tarehe yangu ya kuzaliwa. Sasa ajabu tena zito zaidi, ananiambia mimi mtoto wa pekee kwenye familia yangu, yaani kwa baba na kwa mamangu mimi mtoto wa pekee. Sasa najiuliza hii inawezekana vipi? Lakini ameniambia kesho saa 7 mchana kamili ndio nishafika pale, ndio ataenda kuniambia kila kitu kitakachonihusu mimi. Kila kitu kitakachonihusu mimi ndio atakuniambia kesho. Mimi nimeshangaa sana. Mimi mtoto wa pekee, sawa? Mimi leo udugu umetoka wapi? Najiuliza hilo swali. Udugu mimi leo umetoka wapi? Alafu majibu sipati.
Juma, mbona kuna vitu kama sivielewi? Kwa sababu mimi mwenyewe mamangu alishawahi kuniambia kwamba mimi ni mtoto pekee. Sasa na wewe unaponiambia hivyo, mbona unazidi kunichanganya?
Unaona sasa? Umeona sasa mpaka hapo eh? Hebu jiulize sasa. Aya, wewe dadangu, imekuwaje? Hapa kuna kitu kiko sawa, kuna kitu kinafichwa, kuna kitu kiko dilema hapa. Naenda mimi kesho nikajue kila kitu. Saa 7 mchana ameniambia niwe nishafika pale.
Basi sawa Juma, mimi naomba hiyo kesho twende wote ili hata mimi nikajue undani wangu. Simuelewi kabisa mamangu, anazidi kunichanganya. Sasa kama mimi mtoto pekee, wewe imekujaje kuwa kakaangu Juma?
Sasa nikwambie, sawa? Kesho saa 6 mchana kamili mchana tukutane.
Tane sehemu twende mimi na wewe. Yaani tukajue mbivu, tukajue na mbichi hapo hapo.
Sawa Juma.
Sasa sijui tunakutana wapi kwa sababu ndio mwenyeji huko. Mimi baadhi ya maeneo siyajui, nishasahau.
Mimi kwenye hilo Juma sitaki nikuangushe. Muda huo kama ulivyosema saa 6 mchana.
Tunazingatia muda. Saa 6 kamili tuonane, tukutane. Sasa sijui tutakutania wapi? Ili saa 7 kamili tushafika pale.
Mimi naomba nikuombe kitu. Tukutane kule kwenye mti wa mshilishili. Ni barabara hii ya nyumbani, bondeni kabisa kule chini. Naomba tukutanie kule, itakuwa vizuri sana.
Sawa. Basi hamna shida. Sawa sawa.
Kiapo kinatafuna moyo wangu, ah, moyo wangu. Kiapo, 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 kiapo.
Khadija.
Kumbe bado unanifahamu
Ndio.
vizuri. Hivi unajua kwamba Juma leo ameenda kukutana na kuhani?
Hapana.
Wameenda kukutana na kuhani na kuhani wameahidiana kesho saa 7 anabidi Juma afike kwa kuhani. Akamwambia ukweli wote. Atajua kuwa wewe si kaka yake wa kuzaliwa. Pia atajua siri yenu wewe na Mama Zulea.
Mama Zulea,
Mwanangu.
mimi nadhani hapa mimi na wewe tucheze offside trick.
Sawa.
Nikiwa namaanisha kwamba wewe ujidhihirishe hivyo hivyo kama mamake mzazi wa Juma. Kwa sababu tusipofanya hivyo hawa watoto wataingia kwenye matatizo.
Mimi nipo na wewe Shamte.
Umeelewa?
Sitakuacha.
Sawa.
Tutakuwa pamoja.
Shamte, nakusihi usiruhusu kesho Juma akakutane na kuhani.
Oh. Juma,
Kaka.
ulikuwa wapi?
Ah, nilikuwa nimeenda kumsalimia mama kidogo.
Vipi anasemaje?
Hata hivyo kafurahi sana. Nikanambia mwanangu, yani siku nyingi, unajua toka siku ile sijaenda. Kwa yani ni tumeongea mengi pale na Zulea, tumeongea mengi, kafurahi kweli. Nikamwambia mama hamna shida. Ndio hivyo.
Sawa, sawa.
Anakusalimia sana. Anakusalimia sana. Hata hivyo alikuwa ananiambia ukae usubiri chakula ule. Nikamwambia sasa mama, mimi sijamwambia kaka kama mimi nitakuwa nipo huku, kuja tu niende, nitakuja siku nyingine. Maana sijakwambia wewe. Kama nipo kule sijakwambia.
Sawa.
Nikamwambia mimi hapana tu leo, ngoja tu niende, kaka sijamwambia. Yani acha tu. Siku nyingine lakini niambia nitakuja. Siku nyingine nitaenda.
Sawa. Sawa, mimi nashukuru Juma. Unajua siku zote unavyokuwa msituni unawinda, kuna uwezekano mkubwa kwamba unawinda mnyama afu kuna wanyama wengine nyuma wanakuwinda wewe.
Yani mnakuwa kama mnawindana hivi.
Mnawindana.
Sasa
Mnawindana yani.
mnawindana.
Hizo ni tekniki za uwindaji natakiwa uzifahamu.
Kweli. Basi mimi nipo ndani kaka.
Haya, sawa, sawa.
Haya.
Haina shida.
Nilikuwa nakutafuta kumbe upo huku.
Hey, mimi nipo huku.
Ah.
Vipi?
Nilikuwa nakuaga naenda kwa mama. Maana jana si nilimwambia leo nitaenda. Sababu hata jana alitaka mimi nibaki kule. Ananiambia baki, sasa nikamwambia mimi sijamwambia kaka kama nitabaki huku. Kwa hiyo ndo naenda. Sasa nikasema nikuage ndo naenda kwa sababu sasa nikiangalia hapa saa 5:30 hii, bora niende mapema tu kule kule.
Sawa, lakini mbona mapema sana? Si ungesubiri tupike chakula cha mchana ndo uende, au kwa sababu unaenda kwa mama yako?
Hata jana yenyewe pia. Aliniambia nibaki kule nisubiri chakula. Nikamwambia haiwezekani, ngoja tu mimi niende. Kosa nimeona leo mapema bora niende hata kama chakula kinaandaliwa mimi niko pale pale. Oya kaka.
Sawa.
Yeye mwenyewe pia atakuwa anatamani sana kuniona yani.
Sawa.
Salamu labda.
Msalimie tu, msalimie.
Basi mimi nitamsalimia.
Sawa.
Sawa.
Haina shida.
Basi mimi ngoja niende.
Haya, haina shida.
Basi hamna shida. Wewe dada. Wewe dada. Vipi?
Tumbo.
Tumbo. Pole sana. Pole. Sasa uko na nani hapa? Peke yako? Inuka. Inuka, jikaze basi. Jikaze na inuka. Jikaze. Jikaze. Basi, jikaze. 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 Sasa sikia, sikia. Kwani imekuwaje kwaje dada? Eh?
Nilikuwa natoka huko. Naenda nyumbani. Hapa tumbo ghafla linaniuma.
Si pole sana. Sasa sikiliza. Basi nikupeleke hospitali sawa?
Mioyo inapendana, pendana, pendana.
Muda unaenda Juma, utokei.
Shida kiapo, kiapo, kiapo.
Saa 6 dakika 36, Mungu wangu Juma.
Tatizo kiapo, kiapo, kiapo.
Sasa kule tukiwa tu kule jamani. Juma tokea basi. Nipeleke tu nyumbani. Ukinivukisha tu hapo mimi nafika.
Basi jikaze, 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 jikaze. Sawa basi twende. Ainuka, jikaze, inuka. Jikaze. Twende juu. Jikaze. Hapo hapo. Ngoja, ngoja hapo hapo. Ngoja hapo. Jikaze hapo. Subiri hapo. Weka mkono wako hapo. Hapa. Umeona? Sasa tunaenda sawa. Okay, moja mbili tatu twende. Twende. Kidogo kidogo. Twende kidogo kidogo. Twende.
Mioyo inapendana, pendana, pendana.
Tokea basi.
Na macho yameonana, onana, onana.
Wewe unatokea Juma.
Shida kiapo, kiapo, kiapo. Mioyo inapendana, pendana, pendana. Na macho yameonana, onana, onana. Shida kiapo, kiapo, kiapo.
Shikamoo kaka.
Tatizo kiapo,
Marhaba dadangu. Vipi?
Safi tu za hapa.
Safi.
Samani kaka. Kajuma nimemkuta.
Juma katoka sasa hivi hapa na katoka kaenda kaelekea njia hiyo iliyotokea wewe. Sasa sijajua kaelekea wapi lakini kaenda hivi.
Njia hii nitoke mimi?
Hii hapa kaenda hivi.
Basi sawa kaka.
Haya.
Ngoja mimi niende.
Haya. Sawa, sawa.
Vipi dada?
Sasa hapa kakaangu afadhali.
Ah, kidogo afadhali.
Naona limepoa.
Pole sana.
Asante.
Ah, ese. Kwa hiyo hapa unaweza kwenda nyumbani sasa, ndio?
Nafika mbele kwangu hapo tu sio mbali.
Basi sawa dadangu, mimi naomba nikuache maana kuna sehemu kidogo nawahi.
Sawa.
Haya, pole.
Haya.
Umenifurahisha sana. Umejua kunifurahisha. Na nikuahidi tu kwenye kile tulichokubaliana mimi nitakuongeza kidogo. Sawa.
Asante na usijali, hizo ndo kazi zangu.
Haya, twenzetu.
Mioyo inapendana, pendana, pendana. Na macho yameonana, onana, onana. Shida
Sasa baada ya 58 Zulea.
Juma, ulikuwa wapi?
Ni hadithi ndefu kidogo. Tutawahi kweli?
Sijajua.
tatizo kiapo, kiapo, kiapo.
Hebu tukajaribu.